Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mi napenda niamini kwamba mama hajafa. And as long as hii madhabahu ipo, Mama Rwakatare ataishi. Na nakwambia as long as hii madhabahu ipo mahali hapa, Mama Rwakatare ataendelea kuishi. Na ndio legacy yake. Hii madhabahu ndio legacy ya Mama Rwakatare. Baba Askofu amesema yeyote atakayekuja kushika hii madhabahu kwa shida zake zozote, Mungu anakwenda kumsikiliza. Na hata sasa ukija kushika madhabahu hii, Mungu anakwenda kukuponya. Jumapili ijayo ni tarehe 31. Baba yangu askofu ameshasema tunakwenda kuhitimisha 40 ya mama. Unajua 40, yani wakati mnaomboleza ni kama huko kifungoni, una uhuru. Sasa tunahitimisha ili watu waweze kuwa huru, wakwenda shamba waweze kwenda shamba, wakwenda maofisini waweze kwenda maofisini, wakufanya shughuli waweze kwenda kufanya shughuli na maisha yaweze kuendelea. Ndio maana ya kumaliza 40. Na hasa wale watoto wake biological children wa kwake, tuwape uhuru nao waanze kufanya shughuli zao. Watu wasishangae kwa nini wanaingia mitaani kama kabla ya siku 40 hazijaisha. Sasa siku ya Jumapili itakuwa kama ifuatavyo. Kwa sababu ibada tunataka ianze mapema na kuna wageni mbalimbali tumewaalika kwa ajili ya kusema neno, kwa ajili ya kuelezea alivyomfahamu askofu. Kwa hiyo ile Sunday school haitakuwepo ili tuweze kupata muda wa kutosha wale wageni tulioalika waweze kutoa neno. Ibada yetu tunatarajia itaanza saa 3:30. Saa 3:30 kamili. Nitaomba watu wote wanaoitwa kwa jina la Bwana wawepo madhabahuni, wawepo kwenye nyumba ya Bwana, wachungaji na wazee wa kanisa na wale wote ambao wameitwa kwa jina lake. Ninaomba tuanze saa 3:30 kuwa tumeshafika katika nyumba ya Bwana. Na ibada tunatarajia kwamba itakwisha saa 8 kamili. Ni ibada itakuwa ni fupi kama kawaida. Kwa hiyo ninawaalika tarehe 31, njoo na jirani yako, njoo na rafiki yako, ili tuweze kumaliza msiba wa mama pamoja na wewe. Baada ya kuyasema hayo, Mungu awabariki. Asanteni sana.
Asante baba, Mungu akubariki.